Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama kawaida tunaendelea na story kaza wa kaza ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Na hapa bwana, story kubwa ambayo kwa sasa hivi inazungumziwa ni issue ya Zari Boss Lady, Diamond Platnumz, Shakibu pamoja na Zuchu kuwa wamekutana kwa pamoja. Hawa ni mtu na ex wake Zari pamoja na Diamond, na wamekutana sasa hivi, kila mmoja yuko na mahusiano yake, Zari akiwa na Shakib, Diamond Platnumz akiwa na Zuchu. Na hapa bwana, wabongo wameweza kuongea mambo mbalimbali na baadhi ya watu wanasema kwamba anayeumia ni Shakib, kwa sababu Shakib bwana ndo hajatoka kimapenzi na wote wawili, yani hajatoka kimapenzi na Zari, hajatoka kimapenzi na Zuchu, ametoka kimapenzi na Zari peke yake. Lakini Diamond Platnumz yeye yuko safi, yuko comfortable kwa sababu tayari akashatoka nao wote wawili hao, Zuchu pamoja na Zari Boss Lady. Kwa hiyo ndo maana akaona ni kitu ambacho kinawezekana. Watu wengine wanasema kwamba jamani, huu ni mchezo hatari ambao wanaucheza na mtu mmoja au wawili wataumia sana. Na watu wengine wakasema kwamba inawezekana hapo watakaoumia sasa katika hili gemu ni Zuchu pamoja na Shakibu. Unaona bwana, kwa sababu kuna uwezekano kwamba Diamond na Zari wakapasha kiporo, kwa hiyo akaumia Zuchu na Shakibu. Huyu hapa nataka niwapitishe hapa kwa Bongo baadhi tuweze kuona wambea walisema nini baada ya hizo video bwana kuwa zimepostiwa. Huyu akaja akasema mtume mkubwa makubwa jamani, haya mmeona, lakini hii nyie wanawezaji hawa? Anasema ndo mnataka kusema Zari kasha move on kwa Diamond. Akaja akasema ex wangu ukipata bwana niambie, tufanye kama hivi. Akaja akasema pia kwamba nawajua watu wa Makambako, acha wacha, tulia tulia kabisa. Akaja akasema kwamba hapo kila mtu roho iko juujuu, hakuna mtu alowahi kumove on ila ni kujikaza tu. Yakaja akasema hapo Shakibu ndo fala. Yakaja akasema hizo nywele za Zuchu hapana kwa kweli, kwa sababu kwamba si kila mtu ana mtu wake, sioni shida mimi. Diamond mwenyewe wa kupiganiwa kweli. Yakaja akasema pia kwamba hawa wana pesa so they can do whatever they want. Kilichobaki ni Shakibu amle Zuchu ndo game iwe sawa. Unaona bwana. Huyu akaja akasema hapo Zari yupo kama karata joka, Diamond Platnumz akigusa na lamba 5. Anasema kwamba Shakibu akigusa ana lamba 5. Yakaja akasema Zari na Diamond Platnumz ndio beneficiaries. Anasema kwamba bora wa trend. Yakaja akasema kwamba karata dume inachezwa, Zu wangu uwe makini tu hapo. Yakaja akasema Zari na Diamond Platnumz bado wanapendana, Zuchu anachezewa tu akili yake. Yakaja akasema kwamba Zuchu ndo nini sasa kama mfanyakazi wa ndani jamani, wi kwa sasa kwamba ndio, ila wabongo ndio mnawagombanisha. Zari ana ndoa mpya jamani. Yakaja akasema hakuna wanachowaza zaidi ya ngono tu, wakati wenzao wanapiga pesa. Kwa sasa kwamba inauma sana, watoto wawili sio mchezo, anajikaza. Yakaja akasema anajikaza kweli, hata mimi nimeona. Kwa sasa kwamba sijui mimi na roho yangu hii aningeweza kweli Zari, ningemshushia Zuchu yule mjusi wa ukutani kwenye supu. Kwamba sijui mimi na roho yangu hii ningeweza Zari ningemchemshia Zuchu yule mjusi wa ukutani kwenye supu. Yakaja akasema kwamba DM DM zijai jamani, kama hujaona video za Gigi ni DM. Do. Yakaja akasema kwamba wewe unalala mapema sana. Kwa sababu kwamba mkimaliza kushangaa mkawaangalia na huko Netflix. Anasema ya Young Famous and Africans, japo ni hapo wapo kikazi zaidi. Yakaja akasema B, anasema kwamba du unafiki katika level nyingine. Yakaja akasema kabisa yani. Kwa sababu kwamba hapo Diamond Platnumz anaongoza 2-1. Jamaa wazazi Boss Lady, kwamba hapo Diamond Platnumz anaongoza 2-1, jamaa wazazi Boss Lady alipize kwa Zuchu. Yakaja akasema pia kwamba Netflix imewakutanisha, chezea mkwanja wewe. Kwa sababu kwamba ndo kumove on dada. Anasema kwamba tuseme o co-parenting sijui. Akaja akasema pia kwamba hii ni kali yao mzee. Anasema du chakula tu msile hapo, lakini Diamond Platnumz jasiri sana. Hela shikamoo. Yakaja akasema kwamba nyie ndio mjue Zuchu ni hatari. Diamond Platnumz si waliwahi kufanya hivi wapi na wapi. Yakaja akasema pia kwamba nimependa. Yakaja akasema kwamba kitanuka siku si nyingi. Yakaja akasema pia kwamba Zari well done, umeonesha maturity ya hali ya juu. Kwa sababu kwamba kwani kwanza Zuchu sio sababu ya wewe kutoka kwa Nasibu. Kwa nini amchukie? Kwa hiyo maisha yake yote Zari Boss Lady awe anabifu na kila mwanamke atakayekuja kuanzisha mahusiano na mwanaume alozaa naye itakuwa na upungufu na itakuwa ni upumbavu na uswahili. Anasema kwamba safi sana Zari Boss Lady, umeonyesha ukomavu wa kisaikolojia tofauti na wanawake wengi wanavyofanyaga. Kunywa mirinda nyeusi nalipia mimi hapa. Mwingine pia akaja akasema hii ni season ya Netflix itabo, anasema kwamba itabo, but Fantana anasema kwamba anatakiwa hapo ili kuadd test. Akaja akasema let's wait. Akaja akasema hapo kama nini huyo mwana kwamba hapo kama nini huyo mwanamwambia Simba anipe Zuchu ni test mitambo. Sijui maana gani. Akaja akasema pia kwamba anayeumia hapo ni Shakib cause hajawahi kumla Zuchu. Akaja akasema pia kwamba nyie tafuteni pesa, hakuna ex hapo. Kwa sababu kwamba Zari moved on a long time ago. Sijui mbona watu huwa hawaamini. Kwa sababu kwamba nilikuwa nimelala ndo naamka na kutana na mambo kama hizi za ajabu. Kwa sababu kwamba kumbe inawezekana kabisa.